Safari ya kuelekea makaburini kupumzisha mwili wa Omar Masudi. Mwenyewe hupenda kujiita Omar Masudi sumu mnyama, mauaji kutisha, kashfa tupu.
Akapigiwa simu, ana saiti yake mwenyewe, akapigiwa simu na wale mafundi kwamba njoo. Akachukua pikipiki anakwenda kwenye saiti yake. Lengo lake akifika kwenye saiti yake, akitoka kule aje zake kazini. Na alipanga kwamba usiku wa jana, tulichokubaliana usiku wa jana pale msikiti wa Mtoro walisimama qiyamul layl wakati ya usiku mpaka kabla ya subuhi, wakiitafuta Lailatul Qadri. Tulikubaliana sote kwamba tukimaliza tutalala pale. Ndugu yetu wakati anatoka na kwenda zake kwenye saiti yake hakufika, akapata ajali njiani. Ridhika kwamba alipata ajali njiani, usiulize ilikuwaje, ilifanya vipi, ikawaje. Leo tumemzika.
Baadhi ya waandishi na wapiga picha waliowahi kufanya kazi na Omar wamezungumza.
Omar mimi nimeweza kumjua miaka 8 iliyopita. Alafu alikuwa ni mtu fulani ambaye tangu nimeishi naye sikuwa hata siku moja kugombana naye. Alikuwa ni mtu wa watu, mcheshi, yani mtu ambaye ukiwa na shida ni rahisi sana kukusaidia. Yani tasnia kweli of course imepoteza mtu mmoja muhimu sana.
Bwana Omari mema aliyoyafanya ni mema mengi. Bwana Omari katika uhai wake mimi sijawahi kumuona Omari akiwa amechukia hata siku moja. Kwa kweli Omari ametuachia pengo kubwa sana kwa sisi wapiga picha.
Tumuombe Omari, alikuwa ni mtu wa matani, alikuwa mchapakazi. Ni kimoja ambacho tunaweza kujifunza kwamba dunia tu wapitaji. Tukumbuke tu sala na maombi na tujue kwamba wakati wote tutarejea.
Msiba wa Omari umenigusa sana kama mwandishi wa habari, lakini pia kama binadamu wa kawaida. Omari alikuwa mchapakazi. Omari alikuwa ni mtu wa watu.
Omar Masudi alianza kufanya kazi Star TV mwaka 2008 na kudumu mpaka 2013 ambapo alitimkia Azam TV, na mpaka mauti anamkuta alikuwa bado ni mpiga picha wa Azam. Omar Masudi amezaliwa mwaka 1986 huko Pandani visiwani Pemba, na atakumbukwa kwa tabia yake ya kupenda utani na kutabasamu muda wote. Hakika kila nafsi itaonja mauti, na hii ndo safari ya mwisho ya Omar Masudi. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.